Siamini. Babe,
Yes.
usikuwe hivyo lakini.
Ah, acha hata mimi niishe bana.
Aki babe, lakini si nimekuambia niko na results hapa.
Hi, unaitwa nani please?
Hi, naitwa Claire.
Naitwa Claire. Claire, leo umeamua tu nilete kwa mall ama ni nini unajua?
Ah, huku ni Kite.
Eh,
Kunajulikana kaa Kitengela.
eh.
Eh.
Huko ni Kite.
Eh.
Mbona umeamua tu tukuje mpaka kwa mall? Nilikuwa nimetense bana, unanileta kwa mall why?
Ah, mimi napenda kupumzika hapa.
Oh, unapenda kurelax huko.
Naona surrounding iko sawa. Nikikunywa tu kahawa polepole.
Oh, na sioni kahawa.
Ah, nimeitisha.
Eh.
Acha niulize huo mtu akawa mbona amekaisha.
Oh, okay, sawa. Ndio tuendelee.
Would you like some coffee?
Ah, coffee. Mi niko sawa.
Ah, asante.
Okay. Make sure you subscribe, like, comment and share. Huyu mwanadada ameweza kunitafuta by the way last one week ago. Nilikuwa namchelewesha kidogo but nimejaribu leo nikapata muda nimefika. So tunataka tujue ni kipi kimetuleta huku. Tuone kama ni kitu tunaweza saidiana tusaidiane. Kama ni kitu hatuwezi saidiana pia tutajua what to do. Yeah. So nani Lea, nikuulize umenileta huku but sasa sielewi ni nini imefanya ukanileta huku.
Thank you.
Ah, mimi niko sawa. Ah, asante. Ni nini imefanya ukatuleta huku by the way?
Sasa mimi nimekuwa na uhusiano na mpenzi wangu for the last 5 years na amekuwa akichange, sijui nini mbaya na yeye. Tunaongea, tunakorofishana mara kwa mara, analala nje, anakuja kuwa mlevi. Inaniuma sana kwa kuwa hata tulikuwa tumeamua kuanza familia pamoja, kwa kuwa tunaishi pamoja.
Okay, before tuendelee, maybe niulize ulipata namba yangu? Yes, but hujaniambia place ulipata namba yangu. Niliona tu kama unanitafuta. Unaweza nielezea hapo please?
Ah, mimi nilipata namba yako pale TikTok kwa The Binai, nikaweza kuku WhatsApp. Hata kama ulikaa huku kawia sana kwa kuwa ulirespond, nikakucall.
Yeah.
It's just a week, naona ushafikisha ahadi yako, umeweza kufika hapa.
Yeah. Hata actually nilikuwa nikuje after 2 days, 3 days but sasa nimeshikana kidogo lakini nime make sure nimefika.
Ah, tunaelewa hadi mvua watu wanalala kwa barabara.
Eh, mvua. Eh. Hata naogopa hii weather maybe inaweza nipata huku.
Eh.
So guys, like anajieleza kuwa alipata namba yangu TikTok pale The Binai. Ukisearch hapo utapata namba yangu iko all over. Kwa video zangu naweka namba yangu kila mahali. Ukiwa place yoyote yenye unataka maybe nikufikie, tunaangalia unani WhatsApp maybe tunaangalia kama ni place tunafika, lakini tunafika, usijali wewe. Wewe nitafute tu. So ulikuwa unaendelea kunielezea.
Eh, sasa amekuwa akichange for some time. Tunaongea, hataki kuongea. Na mimi nimekuwa nikimwekea surprise for the longest time. Na sielewi mbona ana act hivo. Sijui nini mbaya na yeye. Tulikuwa tumekaa na yeye for 2 years kwa nilimove in kwake. Tumekaa na yeye for 2 years. Lakini tumedate for the longest time. It's over 5 years now. Na alikuwa amenipromise kuwa this year atanipeleka kwao. Sijui that's why he's changing or I don't know what's wrong. Yeah.
So kuna utofauti.
Eh,
Like niulize ni mtu mmejuana for how long now?
it's 5 years now.
5 years.
Yeah, namjua nje ndani, najua sister zake, anajua sister zangu. Bado wazazi ndio sijapelekwa, bado pia sijampeleka. Sijui what's wrong sasa.
Oh. So mtu wa 5 years wallahi saizi anaanza kuwa different.
Sijui ni nini mbaya na yeye. Sielewi.
Niseme like ushawahi ona kale ka maybe yani ushawahi mshika na kucheat ama ushawahi ona tu kama maybe na
Amekuwa na huyu bestie bestie, sielewi shida ni nini. Nikienda kumwambia kani anataka nini bestie na mimi niko, hataki kusikia. Ananiambia ni choose between yeye au nitakuwa nashinda kuangalia simu yake. Sasa hiyo ndio tu inanisumbua.
So nikaenda kushika simu yake, analeta vurugu, karibu hadi anipige. Na hajai niinulia mkono. Mi naogopa sana kupigwa. Sielewi ni nini mbaya na yeye. Like inaniuma sana. That's why niliweza kukutafuta. Na nimeona umefanyia watu wengi videos na najua pia utanisaidia.
Yeah, nitakusaidia kama itawezekana. Nilikuwa naomba usaidike hata mimi. Yeah. Umesema unaitwa Lea. So Lea, unajua mi kitu huwa nafanya si kwa video zangu venye umewatch, ni kuna interview tunafanya watu venye mi nakufanya hivi. Kisha tutaweza kumfanyia ka loyalty kidogo hivi mpenzi wako. Ako wapi saizi? Ako job ama kwa wapi?
Nimemwacha kwa nyumba ametulia tu.
Umemwacha kwa nyumba? Oh, so tunaweza ako kwa place anaweza ongea fiti na wewe.
Maybe akatae kuongea kwa kuwa ako home leo ni siku yake ya kupumzika. I believe anaweza.
Hajajua place unaenda venye umetoka?
Siku hizi hadi aniulizi kwenye naenda. Sasa hajaniuliza, mi tu nimetoka tu.
Oh. Hey guys. So like mi nilikuwa naomba uchukue nini phone, sijui kama uko na credit ya kutosha.
Credit iko.
Nilikuwa naomba umcall alafu uweze kumprank kwa uko pregnant, tuone kama anaweza maybe kubali hiyo mimba yako. Si ndio?
Sawa.
Okay, ni sawa sawa. So guys, like stay tuned, make sure you subscribe, like, comment and share. Yeah. Utaweka loudspeaker ndio at least to record.
Sawa. Hello babe.
Hello.
Mambo.
Sana, mambo vipi?
Nimekumiss.
Nimekumiss sana kwa.
Niko poa.
Unaona hata umenipigia leo, unaweza kuwa uko na habari nzuri.
Ni kukumiss tu. Nimekaa hivi tu, najua nimekuacha tu kwa hao umetulia, sitaki uboeke.
Oh.
Nikaamua nikucall.
Sasa uko wapi?
Nilikuwa nimeenda hivi kwa ka clinic fulani.
Aha. Kwani ulikuwa mgonjwa na hujaniambia?
Juu sijakuwa nikifeel poa. Nasikia kutapika, nachafuka roho.
Aha.
Sijui nini mbaya, so nikaenda hivi clinic.
Inaweza kuwa ni malaria.
Si malaria, sijui hata ni nini. Nimeenda hivi clinic na guess what? Kenye umekuwa ukitarajia.
Ati nimekuwa nikitarajia.
Eh,
Mimi sijaiulizia kitu, hebu niambie nisikie.
guy babe, sasa ni nini mbaya?
Mimi sijaiulizia kitu, mimi sijai.
Babe, imagine what?
Niambie nisikie.
Imagine I'm 2 weeks pregnant.
2 weeks na nimekuja juzi.
Aki babe, si hata kama ulikuwa job, babe, si ili happen.
Na nimekuja juzi. Heri wewe unashika ball kushinda Onana.
Sasa babe, ni nini mbaya? Babe, tumejuana 5 years na umeanza kuniruka aki.
Acha nitaongea na Ten Hag akupe hiyo kazi ya goalkeeper.
Babe, aki unaweza nifanyia hivyo?
Wallahi, wallahi, wallahi.
Si unajua tu madhe.
Hiyo usikie nikuulize. Juzi nimekuja one week, ndio?
Mm?
Eh?
Eh,
Na ulikuwa unaniambia, maybe ulikuwa unaniambia nikuje.
eh.
Kwanza ulikuwa unanikazia, inaweza kuwa hata kuna hiyo mimba si yangu.
Babe, ni yako. Like, si unajua siwezi kucheat.
Ulikuwa unaniita ndio uniekelee, si ndio?
Babe, hapana.
Si hata ungengoja nikae one month ndio uniekelee. Unataka kuniekelea vitu za watu hivi?
Okay babe, hapana.
Wallahi, wallahi, hata mimi siwezi kubali hizo.
Walai ni yako, sijakuwa nikiona mtu for the longest time. Si unajua tumekaa naye 5 years. Unaenda unarudi, ushainisikia na mtu?
5 years za kuachana kurudiana, hizo za kuachana inaweza kuwa hata ni hizo huko nje.
Babe. Okay babe, usikuwe hivyo.
Wallahi, usikie hata sijui utapata kifunguo wapi?
Mimi niende.
Babe, lakini
Acha mimi niende, acha mimi niishie kwangu.
babe, si nimekuambia niko na ball.
Hiyo maneno hata mimi siwezi kukubaliana.
Aki babe, please, wacha kuwa hivyo.
Wallahi siwezi kukubaliana. Siwezi kukubaliana.
Yaani hata for sure tumekaa naye all those years. Eh?
Na hujai niambia siku hizi
Umekuwa ukiniambia unataka ball. Senye nimepata ndio unataka kuruka, eh?
uje 5 years. 5 years.
Senye nimeipata, eh?
Like 5 years. Umesikia juzi nimekuulizia.
Yaani umekuwa tu
Ama umeniconfuse na msee mwenye alikuwa anaulizia.
babe, for sure. Eh?
Inaweza kuwa kuna mtu mwenye alikuwa anaulizia alafu unakuja kuniekelea.
Babe, akisiamini.
Kwani ile one week ilikuja na nini?
Babe,
Yes.
usikuwe hivyo lakini.
Ah, acha hata mimi niishe.
Aki babe, lakini si nimekuambia niko na results hapa.
Wewe kuja tu na results lakini hatuwezi kubaliana hiyo.
Babe, lakini nini ni mbaya?
Wallahi hatuwezi kubaliana. Hivyo ulikuwa ushaanza umalaya huko nje.
Aki, sasa ni nini mbaya? Unajua tu sijakuwa nikiona mtu lakini wewe tu unataka kuruka mimba yako.
Hiyo ni uongo.
Tumekuwa tukipanga kulea mtoto for the longest time, sasa ndio unataka kuruka.
Hiyo ni uongo.
Babe,
Tena siwezi kubaliana. Wewe tu tutaongea siku ingine.
sasa babe unaenda wapi?
Acha mimi niishie kwangu.
Babe, lakini sasa unataka niende wapi?
Eh.
Unajua tu madhe hawezi nikubali nikuwa na ball. Unataka niende wapi?
Sasa umalize shule ukiwa hivyo.
Guy babe,
Hai.
usikuwe hivyo.
Sasa nikate. Hakuna kitu tunaongea tena.
Siamini unaweza nifanyia hivyo.
Hakuna kitu tunaongea tena.
Hata siamini.
Sawa, next time. Next time tutaongea next time.
Babe, usiende.
Hiyo siku utakaa utaniambia ni
Babe, usiende lakini.
sasa mimi niende.
Amekata call.
Amekata.
Hey guys. Kuna vitu zingine ziko painful sana wallahi. Mtu amekaa naye for 5 years. Nilikuwa naomba mcall, eh? Umwambie like ilikuwa prank tuone reaction yake.
Hadi ameni block.
Amekublock.
Imagine.
Oh.
Acha nijaribu na Airtel.
Amekublock.
Imagine.
Guys, like sahi sahi lakini ashamblock, imagine. Inaingia.
Imeingia.
Hello.
Babe.
Bado unanipigia nini?
Babe, ni nini? So umeni block na line ya Safaricom for real.
Na tushamalizana. Ah, mimi hakuna kitu tunaongea tena.
Babe, ilikuwa prank.
Au sasa mbona unaniprank?
Mi sikujua unaweza niruka. Eh?
Wewe siku hizi
Yaani umeamua hadi uende. Tumekaa na wewe for all those years. Sasa ndio umeamua juu nimekuambia niko na ball. So hadi ningepata hivyo ndio ungebehave.
no, juu unajua kitu kama hizo like nimefika juzi alafu unaniambia hivi.
I want nothing to do with you. Like it's over. No, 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 it's over.
Sikie,
Staki.
usikie, hebu sikie kitu,
Staki, I want nothing to do with you. Si hadi umeni block.
hebu sikie kitu nakwambia,
Tukae hivyo. Ah ah.
hebu sikie kitu nakwambia.
Staki. Mm.
Si juzi nimefika, si ndio? Alafu unaniambia 2 weeks.
Hapana.
Unaona?
Ah ah, it's over.
Hata mimi singekubaliana na hiyo kitu.
We enda kwa ule besti wako. Si unamwaminianga sana, enda kwake mkae na yeye. Like mimi sitaki anything to do with you. Nitajikaisha.
Hebu fika kwa nyumba tuongee.
Ah, we imeisha, we enda.
Uko wapi? Uko wapi nikukujie?
Alikuwa anasema aje?
Ati hakuwa anajua, like hakuwa anajua nini. So hadi ningepata hiyo ball hivyo ndio angebehave.
Wallahi, yeah, so unajua sasa hivyo kumaanisha wewe ungekuwa na ball real angeruka bado.
Eh, ananiambia maneno hurtful sana. Siamini ni yeye yake.
I'm sorry, unajua I'm sorry sister.
Imeniuma sana.
Najua umeumia, I'm sorry.
Ina shida.
Mi like unajua sometimes pia inakuwa poa sana ukifanyia mtu loyalty test kama hiyo, unamuelewa mtu unakaa naye. Unajua mtu unaweza ishi naye hata 10 years, eh? Na bado ni mtu anaweza kuruka tu.
Itabidi tu nikubali.
Itabidi ni move on juu sijaamini ni yeye. Like nilikuwa na shuku. Najua tu ni huyo besti wake.
Ndo wanadeal na yeye.
Ndio na deal na yeye. Juu hadi anaenda job anakaa one week. Imagine anakaa huko nje one week.
One week.
Nikimpigia anasema ni job mingi, mara analala kwa rafiki yake. Na akikuja weekend anakuja kaa ni mlevi. Miss, I'm very disappointed.
I'm sorry, I'm sorry. Utakuwa sawa lakini.
Asante The Binai. It's a pleasure even knowing you, accepting my calls. Nimefurahia sana kwa kuwa singejua mambo kaa hayo. Hiyo yenye yote nimejua. Asante sana.
Ah, nashukuru pia kwa muda wako na kuombea mema.
Aya, asante. Asante.